Uwe umejiandaa vizuri, uwe na ubavu. Kwa hiyo ukitaka kuona Yanga yupo juu, una uwezo wa kumteremsha, unapita mbele. Tumekaa kwenye nafasi ambayo tunastahili na tunaamini ni mwanga sasa wa kwenda kupambana kwenye mechi zinazofuatia. Kipindi cha kwanza ni kweli hatukucheza vizuri sana, na hatukucheza vizuri sio kwa sababu tulikuwa na uzembe. Hatukucheza vizuri kwa sababu KMC pia na wao walicheza vizuri first half. Walijaribu kucheza vizuri sana kwenye kujilinda hapa nyuma. Nafasi ya kwanza ambayo tulipata kupitisha mpira wetu kwa Pacome kwenda kwa Maxi tukafunga. Lakini ukiangalia dakika nyingine zote walikuwa watu force twende pembeni tupige cross. Tulikuwa hatupati nafasi ya kupita katikati, kupita vile ambavyo Yanga tumezoea kupita. Na wakawa na usharp. Baada ya sisi kufunga goli ni kama tuka switch off kidogo, wakawa na usharp, tukafanya mistake hapa wakapata foul. Faida nafikiri ya jua, Diarra akaucheza ule mpira kile alicheza katika eneo ambalo Saliboko alikuwa yuko active na akafunga goli zuri. Kwa hiyo tulipokwenda vyumbani, sijui mwalimu alizungumza nini, lakini naamini alikwenda kuwakumbusha umuhimu wa dakika 45 za kipindi cha pili kuja kucheza kwa umakini. Pressure ni kubwa sana, watu wanahitaji matokeo, players wanacheza kwa pressure kubwa. Baada ya goli la pili kila kitu kilifunguka. Nafikiri uliona tumecreate nafasi nyingi, magoli tumefunga mawili mengine tena, players wakaanza kucheza bila pressure. Na hii inairudia kila siku. Kinachotuumiza hapa sasa hivi ni pressure tu. Pressure hii ikipotea, tukianza kushinda kwa ushindi comfortable namna hii, tukashinda kwenye michezo mikubwa, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya players kuonyesha zaidi kile ambacho wako nacho.
Ni kama pressure inaanza kuondoka sasa kwa Tembo. Leo amefanya vizuri sana.
Sisi niwape kidogo shule hapa. Nimeona kuna mtu mmoja yule akili hana. Nikisema tu bahati mbaya hapa, yule alikuwa anazungumza wachezaji unaona walikuwa last season mikataba yao iliyoisha, tuliwaongezea mikataba. Lengo ni kuhakikisha wanabakia. Wachezaji wapya, maana yake tungemwacha Maxi asingeongezewa mkataba, tungemwacha Duke Abuya, tungemwacha Mudathiri asingeongezewa mkataba, tungemwacha Kome asingeongezewa mkataba. Lakini ukiangalia tumeongezea mkataba wa wachezaji muhimu, maana yake tulikuwa tunakuja kuboresha timu yetu. Hatukumsajili sisi Boyeli ili aje aanze mbele ya Prince Dube. Tulikuwa tunaamini tuna striker wetu namba 1, Boyeli aje kuongeza changamoto kwa striker anayeanza. Hivyo hivyo kwenye nafasi nyingine. Nafasi pekee ambayo mtu yupo anaanza comfortable kwenye timu yetu sasa hivi ni namba 10 ambayo anaanza Mohamed Doumbia. Kwa nini? Kwa sababu namba 10 wetu wawili wote wameondoka, ameondoka Azizi, ameondoka Chama. Kwa hiyo Doumbia ndio namba 10 mpya, ndio maana anaanza. Hata Mzize angekuwa fit, maana yake hata Chikola angekuwa anakaa mbao. Sio, unaelewa? Kwa hiyo sisi hatukwenda kujenga timu, tulikwenda kuboresha timu. Kwa hiyo hawa wapya wanaokuja hawa mdogo mdogo wanatakiwa waingie kwenye timu kwa kuonyesha ushindani. Kama hivi anaanza Dube, akija Boyeli anatakiwa aonyeshe kwamba anaweza kucheza vizuri kwenye nafasi. Hivyo hivyo Conte akija Lassine Kouma wanatakiwa waonyeshe kwenye nafasi hiyo, mimi mpya naweza kuofa kitu kikubwa. Na hapo ndio timu bora inapatikana. Sio tu kwamba unasajili mtu kwa sababu ni mpya unamuingiza kwenye kikosi. Kwa hiyo hata Boyeli anatokea bench kwa sababu anatakiwa alete changamoto kwa anayeanza. Kwa changamoto ikiendelea, maana yake wewe ambaye unaanza sasa, ambao ulikuwepo last season, ukizembea huyu mpya anachukua nafasi yako, anakuwa regular kwenye kikosi chako. Sasa hii ni shule ambayo nilitakiwa niwaite, niwaweke chini, mlipie ni wapi.
Tukulipe.
Lakini bahati nzuri tu leo nina mudi nzuri, nimewagea hii faida ndugu zangu.
Ali, nataka unielezee tukio moja wakati wa penalti. Pacome alienda kuchukua mpira akampelekea Boyeli.
Ya Boyeli.
Alafu baada ya kufunga goli Pacome alikuwa akakimbia moja kwa moja kwenda kumkumbatia.
Mimi nilikaa zangu pale, suli, nilikaa pale. Hivi funga macho Boyeli angeweka nje ile. Saa hizi. Ameonyesha confidence ya striker. Ameonyesha unavyotakiwa ujiamini kama mshambuliaji. Alikuwa anahitaji goli moja kupata hiyo confidence. Mshambuliaji mwingine line laini huwezi kuomba ule mpira. Kaushika Pacome ujue. Kaenda kuomba yeye, niachie huo mpira mimi niweke kambani.
Amechukua mpira akapiga penalty nzuri, confidence imekuja, katengeneza nafasi nyingine kafunga goli. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye tunamsifu kwa kujiamini na kuonyesha kwamba hayuko Yanga kwa bahati mbaya, anahitaji kupambana kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Twende bana, ngoja wape ofa kidogo, wape.
Wana Yanga kufurahi kweli kweli na wameupa jina uwanja wa New Amaan Complex kwamba ile ni Guantanamo Bay. Kule watakaokuja wanakuja kwenye gereza liko mbali kabisa.
Guantanamo Bay, yes. Kule New Amaan Complex kule patafanyika mabalaa makubwa sana ndugu zanguni. Patafanyika mabalaa makubwa sana.
Mabala.
Tulichokifanya sisi tumefikiria mbali, ndio maana tumekwenda New Amaan Complex. Na umekuita vizuri ndugu yangu, kule ni eneo la mateso na mtakwenda kushuhudia, wala msiwe na haraka. Tarehe 22 dhidi ya FAR Rabat. Tukio ambalo linafuata sasa hivi hapa, tunakwenda kuzindua jezi zetu za kimataifa na tutakwenda kuzindua jezi hizi kama sikosei, Jumatano kwa mujibu wa ratiba ambayo imepangwa. Tutakwenda kulaunch jezi zetu za kimataifa ambazo tutachezea mchezo wa kwanza wa FAR Rabat. Niwaambie mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans, haya ya leo ya ligi yameisha hapa. Tuna kibarua kizito kweli, kizito kweli tarehe 22. Tupo kwenye kundi gumu, tupo kwenye kundi zito, na sisi kwa sababu ni timu kubwa ndio tumeweka ugumu pia kwenye hilo kundi. Ingekuwa si ni timu mbovu tu, watu wange